Karibisha katika sherehe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We will come also for your graduation, Faustin.
Tutahudhuria pia ile sherehe yako ya kuhitimu, Faustin,
And everybody will graduate as a church. They are our brothers and sisters.
na kila mmoja ambaye ataweza kuhitimu katika masomo yake, wewe ni dada na ndugu yetu,
And we rejoice with those who pursue their education.
na tunafurahia wale ambao wanafuatilia au kuendeleza masomo yao.
Hallelujah. We will come to celebrate together with you.
Haleluya. Tutakuja kusherehekea pamoja nanyi.
Hallelujah.
Haleluya.
Another announcement
Tangazo lingine
is that, as you have heard, we were to have the wedding yesterday,
ni kwamba jinsi mlivyosikia, tulipaswa kuwa na harusi hapo jana,
but due to the delays in the office of the Attorney General,
lakini kutokana na ile kukawia katika ile ofisi ya Attorney General,
they delayed the marriage certificate.
walichelewa kutoa kile cheti cha ndoa,
And according to the law of Kenya,
na kuzingatia sheria ya Kenya,
we cannot officiate any wedding here at the altar
hatuwezi halalisha au kuendeleza harusi yoyote hapa katika madhabahu
without the notice from the office of the Attorney General.
pasipo ile notisi kutoka kwa ile ofisi ya Attorney General.
And that is when we decided to postpone.
Na basi ndiposa tukaamua kuweza kuisongeza mbele ile harusi,
And we are hoping that the certificate will be ready by 18th of this month.
na tunatumai ya kwamba kile cheti kitakuwa kimetoka yapata tarehe 18 ya mwezi huu.
So we agreed with the bride and the groom
Kwa hivyo tukakubaliana na bwana harusi na bi harusi
that we schedule for the later date
tuweze kuipangilia harusi ile kwa tarehe zijazo mwaka ujao.
next year. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The reason why we said next year
Sababu ambayo tulisema mwaka ujao
is because 20th it might be tricky.
ni kwa sababu tarehe 20 huenda ikawa ngumu kidogo.
We may have some preparations and then they delay with the certificate.
Huenda tukafanya matayarisho kisha waweze kukawia kutoa kile cheti,
Then we will not be able to postpone.
basi hatutaweza tena kuahirisha hiyo sherehe.
At the same time, we cannot be able to officiate.
Na wakati huo huo hatuwezi endeleza ile sherehe au ile sherehe ya harusi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The following Saturday, it will be on 26th,
Jumamosi ambayo itafuatia itakuwa tarehe 26,
where people, is it 26 or 27? 27, I think.
itakuwa tarehe 27.
Many people will be celebrating Christmas and everything.
Watu wengi watakuwa wakisherehekea Krismasi na kila kitu.
We will be finalizing our preparations to go to Menengai 8.
Tutakuwa tunamalizia maandalizi yetu ya kuelekea katika mkutano ya Menengai ya 8.
So again, we saw it is somehow difficult.
Kisha tukaona pia hiyo tarehe itakuwa ngumu kidogo.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is why we decided for next year.
Ndiposa tukaamua mwaka ujao.
So after the service, I want to meet with those who were the flower girls and the maids,
Kwa hivyo baada ya ibada nataka nikutane na wale ambao walikuwa wasimamie, vijana ambao walikuwa wasimame na bwana harusi na bi harusi,
and even the flower girls.
na pia wale watoto wadogo wa kubeba maua.
I want to meet with them all
Nataka nikutane nao wote baada ya ibada leo.
after the service today. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ili tuongee and then we see how we will do it.
Ili tuongee na tuone jinsi ambavyo tutaendelea.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So precious people, we are still supporting the wedding.
Kwa hivyo watu wa thamani, tungali tunaendelea kusimama na harusi.
Let us support this wedding very powerfully and then continue in preparations.
Wacha tuendelee kusimama na harusi hii kwa njia ya nguvu sana wanapoendelea na matayarisho.
Hallelujah.
Haleluya.
So may the Lord bless you.
Kwa hivyo Bwana wabariki.
May the Lord do good to you.
Bwana awatende mema.
Those were the announcement I had to add.
Hayo ndio matangazo ambayo ilinipasa niongeze.
Hallelujah.
Haleluya.
The others you have already received.
Hayo mengine mmekwisha yapokea.
Amen.
Amen.
So I want us to stand and worship the Lord
Nataka tusimame tumwabudu Bwana
as we enter into the Word in some few minutes.
tunapoingia katika neno kwa dakika chache,
Then we come to the end of our service.
kisha tufike mwisho wa ibada yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Menengai, today we are going to register.
Menengai ya 8 leo tunaenda kujisajili.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, we want to register by faith.
Kumbuka tunataka tujisajili kwa imani.
Esther, take the microphone.
Esther.
Praise the Lord. We want to register for Menengai 8. My prayer is that we fill the 62 bus as Malindi. Nakumbuka hii tumekatwa. Malindi is no longer the Raja Malindi we knew.
Malindi sio ile Malindi kubwa ambayo tulikuwa tukiifahamu.
Now Malindi region is only with one altar,
Saa hii eneo la Malindi iko na madhabahu moja pekee,
and that is Malindi main altar.
na hiyo ni madhabahu makuu ya Malindi.
I will also give the breaking news
Pia nitatoa zile habari za hivi punde baada ya ibada.
after the service. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. The Lord has done something great.
Haleluya. Bwana amefanya kitu.
Let us worship the Lord.
Wacha tumwabudu Bwana.
Wayne, take the main keyboard.
Wayne acheze kinanda.
Mtu anaweza karibisha
the presence of the Holy Spirit today,
uwepo wa Roho Mtakatifu siku ya leo,
that He may live inside of you.
ili kwamba aishi ndani yako,
For you to have the salvation as a ticket into the kingdom of God,
kwako wewe kuwa na wokovu ambao unaweza kusaidia kuingia katika ufalme wa Mungu.
you just need to be filled by the Holy Spirit.
Unahitaji tu kujazwa kwa Roho Mtakatifu.
For you to prepare for the coming of the Messiah,
Kwako wewe kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Masihi,
you just need the Holy Spirit
unahitaji tu Roho Mtakatifu aishi ndani yako.
to live inside of you. Today, remember, when you came in the house of the Lord,
Leo kumbuka, ulipokuja katika nyumba ya Bwana,
you came in the presence of God Almighty.
ulikuja katika uwepo wa Mungu mkuu mwenyezi.
You cannot feel the presence of God here.
Hauwezi kuwa katika uwepo wa Mungu hapa,
You cannot feel the touch of God here.
hauwezi kuhisi mguso wa Bwana hapa,
You cannot feel the power and the visitation of God here
hauwezi kuhisi nguvu na mguso na mtembeleo wa Mungu hapa
without the Holy Spirit.
pasipo Roho Mtakatifu.
Only the Holy Spirit of God
Ni Roho Mtakatifu tu wa Mungu
can reveal unto you
anaweza kufunulia wewe ya kwamba mguso huu ni kutoka kwa Mungu.
that this touch is from God. Just cry to the Holy Spirit.
Mlilie tu Roho Mtakatifu,
Just plead with the Holy Spirit.
msihi Roho Mtakatifu,
Just pray unto the Holy Spirit
muombe Roho Mtakatifu aishi ndani yako
to live inside of you. In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Just long for the Holy Spirit.
Tamani tu Roho Mtakatifu,
Just long for the Holy Spirit.
mtamani tu Roho Mtakatifu.
Remember, the Bible says,
Kumbuka Biblia yasema
in those last days,
katika siku hizo za mwisho
there will be days of danger.
zitakuwa ni siku za hatari.
And it is true, we have seen the danger of these days we are living in.
Na ni kweli hakika tumeona hatari za masiku haya,
But for us to be hidden in the Lord,
lakini kwetu sisi kufichwa ndani ya Bwana tunamhitaji tu Roho Mtakatifu.
we only need the Holy Spirit. Somebody, you can call upon the name of the Lord.
Mtu unaweza kulitia jina la Bwana tunapoendelea na ibada hiyo.
As you continue that worship, just go before the Lord and call upon the name of the Lord.
Nenda tu mbele za Bwana ulitie jina la Mungu Baba,
Tell the Lord today to fill you with the Holy Spirit,
mwambie Bwana akujaze kwa Roho Mtakatifu
that He may live inside of you.
ya kwamba aishi ndani yako katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, the Holy Spirit of God will reveal unto you what you need to do before the Lord.
Roho Mtakatifu wa Mungu atakufunulia unachopaswa Bwana.
He will reveal unto you the ways of the Lord.
Atakufunulia kwako njia za Bwana,
He will reveal to you the dangers ahead of you.
atakufunulia zile hatari zilizo mbele zako.
The Holy Spirit of God will come and show you the way.
Roho Mtakatifu wa Mungu atakuja kuonyesha njia.
The Holy Spirit of the living God will come and reveal to you the will of God in your life.
Roho Mtakatifu wa Mungu aishie atakuja kufunulia mapenzi ya Mungu maishani mwako.
Today we want to surrender before the Holy Spirit. We want to surrender before the Holy Spirit in the mighty name of Jesus.
Mbele ya Roho Mtakatifu tunataka tujisalimishe mbele ya Roho Mtakatifu katika jina kuu la Yesu.
Let somebody call upon the name of the Lord.
Wacha mtu aliite jina la Bwana,
Let somebody cry and cry unto the Lord.
wacha mtu alie na kulia kwake Bwana, wacha mtu amsifu amsihi Bwana.
Let somebody plead with the Lord. Just for the Lord to fill you with the Holy Spirit.
Utamani Roho Mungu akujaze kwa Roho Mtakatifu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Oh, Jehovah Jireh, Jehovah Adonai, Jehovah Mekadishkem, Jehovah Elohim, Jehovah El Olam, Jehovah the Lord of hosts, Jehovah the Prince of Peace, Jehovah the mighty God of heaven.
Ee Jehova Jireh, Jehova Adonai, Jehova Mekadishke, Jehova Elohim, Jehova Elohim, Jehova Mungu Mwenyezi, Jehova mkuu wa mfalme wa amani, Yehova Mungu mkuu wa mbinguni.
Today we are before your presence.
Leo tuko mbele ya uwepo wako, tunakusihi e Mungu, tunalia mbele zako Yehova
We are pleading with you, O God. We are crying before you, Jehovah, that you may have mercy upon us and fill us with the Holy Spirit and fill us with the power of the Holy Spirit, that He may show us the way, that He may teach us the ways of God, that He may show us the will of
ya kwamba uturehemu na utujaze kwa Roho Mtakatifu na utujaze kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ili atuonyeshe njia, ili atufunze njia za Mungu, ili
Father, my prayer and my plea today
Baba mkuu, ombi langu na kusihi kwangu leo
is that Jehovah, you may cover us with the blood of Jesus.
ni kwamba Yehova utufunike kwa damu ya Yesu,
You may fill us with the power of the Holy Spirit.
utujaze kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. May you come and take control.
Uje uchukue usukani, uje uchukue usukani katika jina kuu la Yesu.
May you come and take control. In the mighty name of Jesus. As we are going to share your word,
Tunapoenda kushiriki neno lako,
we welcome the Holy Spirit in our midst
tunamkaribisha Roho Mtakatifu miongoni mwetu, atufunze, afungue masikio yetu, afungue macho yetu, afungue ufahamu wetu katika jina kuu la Yesu.
to teach us, to open our ears, to open our eyes, to open our understanding. In the mighty name of Jesus. May you speak with us today.
Nena nasi leo, nena nasi leo, nena nasi leo, na kamwe hatutabaki sawia, hatutabaki sawia tena katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu.
May you speak with us today. May you speak with us today. And we will never be the same again. We will never be the same again. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you.
Asante, asante.
Thank you. And it is in the mighty name of Jesus, our Lord and Savior, our blessed Savior,
Na ni katika jina kuu la Yesu, Bwana na Mwokozi wetu, Mwokozi wetu mbarikiwa, tunaomba na kushukuru.
we do pray and give thanks. Let the whole church say amen.
Acha kanisa yote iseme amina.
Let the whole church say amen.
Wacha kanisa yote iseme amina.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana
Praise the Lord.
lipewe.
We may have our seat.
Tunaweza pata viti zetu.
I have some few minutes to stand here.
Ninazo dakika chache kusimama hapa, lakini nataka nimshukuru Bwana sana
But I want to thank God so much because of this far he has carried us.
kwa sababu ya umbali huu ambao ametuwezesha.
And today it is on 7th,
Ati leo ni tarehe 7 na tuko katika nyumba ya Mungu,
and we are in the house of the Lord. We are almost to end the year.
karibu tunamaliza mwaka.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
How I pray that the Lord may protect each and every one of us
Jinsi gani naomba Bwana alinde kila mmoja wetu katika majira haya ya sherehe.
during this festival season. Precious people, we have entered into a very critical season.
Watu wa thamani, tumeingia katika majira nyeti sana.
We know the December, how it is
Tunajua vile mwezi wa Disemba huwa unakuwa kuhusiana na zile sherehe,
about the festivals, about how people travel.
jinsi watu husafiri.
We need the blood of Jesus.
Tunahitaji damu ya Yesu, tunahitaji ulinzi wa damu ya Yesu.
We need the protection of the blood of Jesus. So whenever you walk,
Kwa hivyo kila mara unapotembea,
ask the blood of Jesus to cover you.
uliza damu ya Yesu ikufunike.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So precious people,
Kwa hivyo watu wa thamani,
I want us to read something today.
nataka tusome kitu leo.
I was meditating about this
Nilikuwa nafikiria na kuwaza kuhusiana hii
the whole of this week
juma hili lote
about the death of Lazarus.
kuhusiana na kile kifo cha Lazaro.
Hallelujah. It is a long story, and I want us to read it.
Haleluya. Ni hadithi ndefu na nataka tuisome.
Hallelujah.
Haleluya.
And then we proceed.
Kisha tuendelee.
The book of John chapter 11.
Kitabu cha Yohana 11.
The book of John chapter 11.
Kitabu cha Yohana 11.
We will read from number 1.
Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza
Because I want everybody to get it.
kwa sababu nataka kila mtu aipate.
I know sometimes we have been hearing about the resurrection of Lazarus, but we have never gone into the Word to know how it all began.
Najua wakati mwingine tumesikia kuhusiana na ufufuko wa Lazaro, lakini hatujaingia katika neno tujue jinsi ilivyoanza.
Today we want to know how it began
Leo tunataka tujue jinsi ilivyoanza
until Lazarus resurrected.
hadi Lazaro akafufuka.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We want to know who was Lazarus.
Tunataka tujue, je, Lazaro alikuwa nani?
Hallelujah.
Hallelujah.
And why is the death and the resurrection of Lazarus was recorded in the Bible?
Na je, ni kwa nini kufa na kufufuka kwa Lazaro kuliweza kunakiliwa katika Biblia
And the message behind it.
na ujumbe nyuma yake?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Bible says, verses 1, John chapter 11, verses 1.
Biblia inasema mstari wa kwanza, Yohana 11 mstari wa kwanza.
Now a man named Lazarus was sick.
Basi mtu mmoja jina lake Lazaro alikuwa mgonjwa.
He was from Bethany, the village of Mary and her sister Martha.
Yeye alikuwa akiishi Bethania, ambacho ni kijiji cha Maria na Martha.
This Mary, whose brother Lazarus now lay sick,
Huyu Maria ambaye Lazaro kaka yake alikuwa mgonjwa
was the same one who poured perfume on the Lord and wiped his feet with her hair.
ndiye yule ambaye alimpaka Bwana mafuta na kuifuta miguu yake kwa nywele zake.
So the sisters sent the word. Remember, verses 3, the Bible says,
Mstari wa 3 Biblia inasema, hivyo hawa dada
so the sisters sent word to Jesus.
walituma ujumbe kwa Yesu kumwambia Bwana, Bwana, yule umpendaye ni mgonjwa.
Lord, the one you love is sick. When he heard this, Jesus said,
Lakini Yesu aliposikia hayo akasema,
the sickness will not end in death.
ugonjwa huu hautaleta mauti, hapana,
No, it is for God's glory, so that God's Son may be glorified through it.
bali umetokea ili kudhihirisha utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu apate kutukuzwa kutokana na ugonjwa huu.
Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus.
Yesu aliwapenda Martha, Maria na Lazaro ndugu yao.
So when he heard that Lazarus was sick,
Baada ya kusikia kwamba Lazaro alikuwa mgonjwa,
he stayed where he was 2 more days.
aliendelea kukawia huko alikokuwa kwa siku mbili zaidi.
When he heard that Lazarus is sick,
Aliposikia kwamba Lazaro ni mgonjwa, Yesu
Jesus stayed where he was for another 2 days.
alibaki mahali alipokuwa kwa siku mbili zaidi.
The Bible says, and then he said to his disciples,
Biblia inasema, ndipo akawaambia wanafunzi wake,
let us go back to Judea.
haya turudi Uyahudi.
But Rabbi, they said,
Wanafunzi wake wakamwambia, Rabii,
a short while ago the Jews there tried to stone you,
Wayahudi walikuwa wanataka kukupiga mawe nao walikuwa wanataka kukupiga mawe,
and yet you are going back there.
nawe unataka kurudi huko.
Jesus answered, are there not 12 hours a daylight?
Yesu akawajibu, si kuna saa 12 za mchana,
Anyone who walks in the daytime will not stumble,
wala watembeao mchana hawawezi kujikwaa,
for they see by this world's light.
kwa maana wanaona nuru ya ulimwengu huu.
It is when a person walks at night they stumble,
Lakini wale watembeao usiku hujikwaa, kwa sababu hakuna nuru ndani yao.
for they have no light. After he had said this, he went on to tell them, our friend Lazarus has fallen asleep,
Baada ya kusema haya, Yesu akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala,
but I am going there to wake him up.
lakini nakwenda kumwamsha.
Jesus had been speaking for his death,
Yesu alikuwa anazungumzia kifo chake,
but his disciples thought he meant natural sleep.
lakini wanafunzi wake wakadhani amelala usingizi.
So then he told them plainly, Lazarus is dead.
Kwa hiyo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa.
And for your sake, I am glad I was not there so that you may believe.
Hata hivyo nafurahi kwa kuwa sikuwepo huko kabla ya Lazaro kufa, ili mpate kuamini.
But let us go to him.
Lakini sasa twendeni kwake.
Then Thomas, also known as Didymus,
Tomaso aliyeitwa Pacha
said to the rest of his disciples,
akawaambia wanafunzi wenzake,
let us also go there that we may die with him.
sisi nasi twendeni tukafe pamoja naye.
Hallelujah.
Hallelujah.
Verse 17, the Bible says, on his arrival, Jesus found that Lazarus had already been In the tomb for 4 days.
Mstari wa 17 Biblia inasema, Yesu alipowasili huko alikuta Lazaro amekwisha kuwekwa kaburini siku 4.
Now Bethany was less than 2 miles from Jerusalem.
Basi Bethania ulikuwa wa karibu na Yerusalemu, umbali wa karibu maili 2.
And many Jews had come to Martha and Mary to comfort them in the loss of their brother.
Wayahudi wengi walikuwa wamekuja kumfariji Martha na Maria kwa ajili ya kufiwa na ndugu yao.
When Martha heard that Jesus was coming,
Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja,
she went out to meet him, but Mary stayed at home.
alitoka kwenda kumlaki, ila Maria alibaki nyumbani.
"Lord," Martha said to Jesus,
Martha akamwambia Yesu, Bwana,
"if you had been here, my brother would not have died.
kama ungalikuwa hapa ndugu yangu hangelikufa.
But I know that even now God will give you whatever you ask."
Lakini sasa ninajua kuwa chochote utakachomwomba Mungu atakupa.
Jesus said to her, "Your brother will rise again."
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Martha answered, "I know you will rise again in the resurrection of the last day."
Martha akamjibu, ninajua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa wafu siku ya mwisho.
Jesus said to her, "I am the resurrection and the life.
Yesu akamwambia, mimi ndiye huyo ufufuo na uzima.
The one who believes in me will live even though they die."
Yeye aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi.
Verses 26. And whoever lives by believing in me will never die.
26. Na yeyote aishie na kuniamini hata kufa kabisa, hata kufa kabisa milele.
Do you believe in this?
Je, unasadiki haya?
"Yes, Lord," she replied.
Martha akamwambia, ndiyo Bwana,
"I believe that you are the Messiah, the Son of God,
ninaamini ya kuwa wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu,
who is to come into the world."
yeye ajaye ulimwenguni.
After she said so,
Baada ya kusema haya,
she went back and called her sister Mary aside.
Martha alikwenda akamwita Maria dadake,
"The teacher is here," she said,
akamwita dadake yake faragani ya kwamba mwalimu yuko hapa, anakuita, anakuita,
"and is asking for you. Is asking for you."
anakuita.
29.
29.
Mary heard this. She got up quickly and went to him.
Maria aliposikia hivyo akaondoka kwa upesi akaenda mpaka alipokuwa Yesu.
Now Jesus had not yet entered the village,
Yesu alikuwa hajaingia kijijini,
but was still at the place where Martha had met him.
bali alikuwa bado yuko mahali pale alipokutana na Martha.
When the Jews who had been with Mary in the house,
Wale Wayahudi waliokuwa pamoja na Maria nyumbani wakimfariji,
comforting her, noticed how quickly she got up and went out,
walipoona ameondoka haraka na kutoka nje, walimfuata wakidhani
they followed her, supposing she was going to the tomb to mourn there.
ya kwamba alikuwa anakwenda kule kaburini kulilia huko.
When Mary reached the place where Jesus was and saw him,
Maria alipofika mahali pale Yesu alipokuwa,
she fell at his feet and said,
alipiga magoti miguuni pake na kusema, Bwana,
"Lord, if you had been here,
kama ungalikuwa hapa,
my brother would not have died."
ndugu yangu hangelikufa.
When Jesus saw her weeping,
Yesu alipomwona Maria akilia
and the Jews who had come along with her also weeping,
na wale Wayahudi waliokuja pamoja naye pia wakilia,
he was deeply moved in his spirit and troubled.
Yesu alisikia uchungu moyoni akafadhaika sana.
"Where have you laid him?" he asked.
Mumemuweka wapi? Akauliza.
"Come and see, Lord," they replied.
Bwana, Bwana, njoo upaone, wakamwambia.
After Jesus saw where Lazarus was placed,
Baada ya Yesu kuona mahali ambapo Lazaro alikuwa amewekwa, Yesu alilia machozi.
Jesus, he wept. Hallelujah.
Haleluya.
This is the shortest verse in the Bible
Hichi ndicho kifungu kifupi kabisa katika Biblia
where people say Jesus wept.
ambapo watu wanasema Yesu alilia machozi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
That 6, the Bible says,
Mstari 36 Biblia inasema, ndipo Wayahudi wakasema,
then the Jews said, "See how he loved him."
tazama jinsi alivyompenda Lazaro.
That Jesus, when he saw the tomb of Lazarus,
Ya kwamba Yesu alipoona lile kaburi la Lazaro alilia.
he wept. And immediately the Jews noticed that it is the love towards Lazarus.
Na papo hapo Wayahudi wakaweza kutambua ni upendo wa Yesu kwake Lazaro.
But some of them said,
Lakini wengine wakasema,
"Could not he who opened the eyes of the blind man have kept this man from dying?"
je, yule aliyefungua macho ya kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, Jesus once said more deeply,
Biblia inasema Yesu kwa mara nyingine akiwa amefadhaika sana akafika penye kaburi.
came to the tomb. It was a cave with a stone laid across the entrance.
Hilo kaburi lilikuwa pango ambalo jiwe lilikuwa limewekwa penye ingilio lake.
"Take away the stone," Jesus said.
Yesu akasema, liondoeni hilo jiwe.
But the Lord said, Martha,
Martha ndugu yake yule akamwambia,
but Lord, she said,
lakini Bwana akasema,
the sister of the dead man,
yule dada wa mtu aliyekufa,
by this time there is a bad odor.
wakati huu atakuwa ananuka,
He is smelling bad.
ananuka vibaya,
For he has been there for 4 days.
kwani amekwisha kuwekwa kaburini siku 4.
Then Jesus said, "Did I not tell you that if you believe, you will see the glory of God?"
Yesu akamwambia, sikukwambia kwamba kama ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
So they took away the stone.
Kwa hiyo wakaliondoa lile jiwe.
Then Jesus looked up and said,
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba,
"Father, I thank you that you have heard me.
ninakushukuru kwa kuwa wanisikia.
I knew that you always hear me.
Ninajua ya kuwa wewe hunisikia siku zote,
But I say this for the benefit of the people standing here,
lakini nimesema haya kwa ajili ya umati huu uliosimama hapa,
that they may believe that you sent me."
ili wapate kuamini ya kuwa wewe umenituma.
When he had said this, Jesus called in a loud voice,
Baada ya kusema haya, Yesu akapaza sauti yake akaita, Lazaro, njoo huku.
"Lazarus, come out." The dead man came out,
Yule aliyekuwa amekufa akatoka nje,
his hands and feet wrapped with strips of linen,
mikono yake na miguu yake ikiwa imeviringishwa vitambaa vya kitani
and a cloth around him.
na leso usoni mwake.
Jesus said to them,
Yesu akawaambia,
"Take off the grave clothes
mfungueni, mtoeni zile mavazi ya kaburi na mwacheni aende zake.
and let the man go." Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah. What a wonderful scripture, precious people.
Haleluya. Andiko la kupendeza namna gani watu wabarikiwa.
I know you remember the Lazarus that died and went to be with Abraham, our father.
Najua mnamkumbuka Lazaro aliyekufa na kwenda kukaa katika kifua cha Abrahamu,
But this is not the Lazarus of that time.
lakini huyu sio Lazaro wa nyakati hizo.
During that time, that Lazarus,
Wakati huo Lazaro huyu,
Jesus was giving a parable to his disciples
Yesu alikuwa anatoa mfano au kwa mafumbo wanafunzi wake
as he was teaching and elaborating to them.
alipokuwa akiwafunza na kuwaeleza kwa mapana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But to this John chapter 11,
Lakini kwa huyu Yohana 11, Lazaro ambao tunakutana naye
the Lazarus we are meeting with is the
Ni ndugu ya Martha na Mary na Maria.
And we remember one of our sister is the one who washed Jesus
Na tunakumbuka mmojawapo wa dada yake ndiye aliyeosha miguu ya Yesu na yale mafuta yaliyo ya gharama kuu zaidi.
with the most expensive oil. Hallelujah.
Haleluya.
Until he moved Judas Iscariot.
Hadi akaweza kumshangaza Judas Iscariot, akasema, lakini Yesu
He said, but Jesus, he could not have done this.
hangefanya hivi.
It's better she could have brought it and then we take it and sell so that we can help the needy.
Afadhali angeleta mafuta haya tuyauze, kisha tusaidie wanaohitaji msaada.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The heart of Judas,
Moyo wa Judas,
he was thinking about money,
alikuwa anafikiria kuhusu pesa na alikuwa sawa.
and he was right. He was the treasurer at that time in the disciples.
Yeye ndiye alikuwa mweka hazina katika kile kikundi cha wanafunzi wa Yesu.
But during this time,
Lakini wakati huu,
remember, Jesus, he had a very close relationship between Mary, Martha, and Lazarus.
kumbuka Yesu alikuwa na uhusiano wa karibu sana kati yake na Martha, Maria na Lazaro.
And when their brother was sick,
Na wakati ndugu yao alikuwa mgonjwa, akatuma ujumbe kwa Yesu
he sent a message to Jesus that our brother is critically sick.
ya kwamba ndugu yetu anaugua vikali.
And they knew the power of Jesus.
Na walijua nguvu ya Yesu.
If they witnessed Jesus opening the blind eyes,
Ikiwa walishuhudia Yesu akifungua macho ya vipofu, walijua ya kwamba atakapofika hapa ndugu yetu atapona.
they knew that when he arrived here, our brother will be well. But Jesus, he said to his disciples, we will not go there now.
Lakini Yesu akawaambia wanafunzi wake, hatutaenda pale leo.
In fact, the Bible says he took 2 more days
Hata hivyo Biblia inasema alikawia kule siku mbili zaidi baada ya kupokea ujumbe.
after he received the message. And for those 2 days, Lazarus could not wait anymore.
Na kwa hizo siku mbili Lazaro hangeweza kusubiri tena, akafa.
He died. And when he died, they had no option than to bury him.
Na alipokufa hawakuwa na mbadala mwingine ila tu kumzika.
And they did what was supposed to be done for a person who has died.
Na wakafanya kile ambacho kilihitajika kwa mtu aliyekufa, wakamviringa na nguo.
They wrapped him with a linen cloth. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And they laid him into the grave
Kisha wakamweka katika pango kama kaburi.
as a tomb. And then they took a big stone to cover the mouth of the grave.
Kisha wakachukua jiwe kubwa kufunika ile kiingilio cha kaburi.
And he rested there for 4 days.
Na akaweza kupumzika pale kwa siku 4.
When Jesus came,
Wakati Yesu alikuja,
the first word Martha said,
lile neno la kwanza ambalo Martha alisema,
the same word Mary said,
neno lilo hilo Maria alisema,
if you could have come early,
ingelikuwa ulikuja mapema,
our brother would not have died.
ndugu yetu hangekufa, angeliokolewa.
He could have saved. Because we know you are the Messiah,
Kwa sababu tunajua wewe ndiye Masihi, mwana wa Mungu.
the Son of God. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
They were testifying about the power of Jesus.
Walikuwa wanatoa ushuhuda kuhusiana na nguvu ya Yesu, na walikuwa wanamaanisha ya kwamba Yesu
And they were meaning that Jesus, he had power to heal their brother.
alikuwa na nguvu ya kumponya ndugu yao, lakini sasa
But now, he is too late.
amekawia au imechelewa, amekufa.
He has died. The body is not fresh.
Ule mwili sio safi tena,
We have laid it 4 days ago.
tumeuzika siku 4 zilizopita,
And now he is even smelling.
na sasa hata ananuka vibaya.
But Jesus said, can't you remember?
Lakini Yesu akasema, je, haukumbuki?
And before he went there,
Na kabla aende pale,
I remember one of his disciples,
nakumbuka mojawapo wanafunzi wake, jina la Bwana lipewe sifa, aitwaye Tomaso,
praise the name of the Lord, called Thomas. When he heard that Lazarus,
aliposikia kwamba Lazaro alikuwa amelala,
he was asleep. They were thinking about the normal sleep.
walikuwa wanafikiria na kuwazia kuhusiana na usingizi wa kawaida, lakini Yesu akaona mioyo yao, akawaambia, sio usingizi wa kawaida mnaojua,
But Jesus saw their heart. He said to them, it is not the normal sleep. But in fact, Lazarus has died.
hata hivyo Lazaro amekufa.
And Thomas said, it is okay.
Na Tomaso akasema, ni sawa,
Can we go together and then With him?
Je, basi si twende pamoja kisha tufe nawe?
We also die.
Hata nasi tufe.
They never knew the impact of death.
Kamwe hawakujua ile hatari ya kifo.
They never knew the sorrow of death.
Hawakujua huzuni ya kifo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Tommaso, he said, I remember the reason why Tommaso was saying this
Tomaso akasema, nakumbuka sababu Tomaso alikuwa akisema hii
is it is because he never believed
ni kwa sababu kamwe hakuamini hadi aone,
until he see, even to an extent of touching.
hata kwa kiwango cha kugusa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
He thought that Jesus will take some disciples and go with him.
Alifikiria kwamba Yesu atachukua baadhi ya wanafunzi aende nao, na ndiposa akasema, hapana, mwalimu, tunapaswa twende tufe naye.
And that is why he said, "No, teacher, we need to go and die with him." He was so excited.
Alikuwa anafurahia sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you read hapa aliposema verse 16,
Ikiwa utasoma mstari wa 16,
then Tommaso, also known as Didymus,
Tomasi aliyeitwa Pacha
said to the rest of his disciples,
akawaambia wanafunzi wenzake,
"Let us also go,
sisi nasi twende ili tukafe pamoja naye.
that we may also die with him." Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
In the heart of Tommaso, the reason was not to die with Lazarus.
Katika moyo wa Tomaso, sababu haikukuwa ili afe na Lazaro.
He wanted to know, is he going to resurrect?
Alitaka kujua, Je, ataenda kufufuka?
Now that we have been revealed, he is dead.
Sasa ya kwamba tumefunuliwa ya kwamba amekufa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
And if maybe Lazarus could not have gone,
Na ikiwa Lazaro hangekuwa ameenda
and he hear the breaking news of the resurrection of Lazarus,
na asikie zile habari za hivi punde za ufufuko wa Lazaro,
he couldn't believe that Lazarus was laid into the tomb for 4 days.
hangeamini ya kwamba Lazaro alikuwa amezikwa katika pango kwa siku 4.
He couldn't believe.
Hangeamini.
And that's why he said to the rest of his disciples, "Yes, it is okay.
Ndiposa akasema kwa wale wanafunzi wenzake, Ni vyema sasa ya kuwa amekufa, basi twende tufe naye.
Now that he has died, can we go and die with him?" Praise the name of the Lord.
Kwa jina la Bwana lipewe sifa.
And when Jesus approached,
Na wakati Yesu alikaribia, akamwambia Martha,
he said to Martha, "Can't you believe that I am the resurrection
je, huwezi amini ya kuwa mimi ndiye ufufuo na mimi ndiye uzima, na kwa wale wanaoniamini mimi,
and I am the life? And to those who believe in me, if they are dead, they will rise again.
ikiwa wamekufa watafufuka, na ikiwa wako hai kamwe hawatakufa.
And if they are alive, they will never die." Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
What a wonderful scripture.
Ni andiko la kupendeza namna gani!
What a very powerful scripture, precious people.
Ni andiko la nguvu namna gani, watu wa thamani!
Because when I was reading the scripture,
Kwa sababu nilipokuwa nikisoma andiko hili,
I saw the heart of Jesus when he met with Mary and Martha.
niliona moyo wa Yesu alipokutana na Maria na Martha,
When he saw the Jews, those who came to comfort Lazarus, Martha and Mary,
alipoona Wayahudi ambao walikuja kumfariji Martha na Maria, akasema,
he said, "Can you take me where you have laid him?"
je, mnaweza nipeleka mahali mlipomzika?
And when he was taken there, he saw the cave.
Na wakati alipelekwa pale, akaona lile pango,
He saw the big stone covering the mouth.
akaona lile jiwe kubwa ambalo lilikuwa limefunika kiingilio.
And because of how he loved Lazarus,
Na kwa sababu ya jinsi alimpenda Lazaro,
and because of the fellowship they had with Martha and Mary,
na kwa sababu ya uhusiano ambao walikuwa nao kati yake na Martha na Maria, Yesu akalia.
Jesus, he wept. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
That is where we have read that Jesus wept.
Hapo ndipo ambapo tulisoma ya kwamba Yesu akalia kwa uchungu.
He wept because of the death of Lazarus.
Alilia kwa uchungu kwa sababu ya kifo cha Lazaro,
And it is after he remembered their fellowship.
na ni baada ya kukumbuka uhusiano wao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But glory be to God.
Lakini utukufu kwake Mungu, kwa sababu Maria na Martha
Because Martha and Mary, they never complained to Jesus.
kamwe hawakumlalamikia Yesu.
Uh-uh.
Hapana.
When they were telling him that if you could have come earlier,
Wakati walikuwa wanamwambia ingekuwa ulikuja mapema, Ndugu yetu hangekufa.
our brother could not have They were not complaining.
Hawakuwa wanalalamika.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But what is the message here?
Lakini je, ujumbe ni upi?
And what made Martha and Mary not to complain to Jesus?
Na je, nini ambacho kilifanya Maria na Martha wasimlalamikie Yesu?
If in our days today,
Ikiwa katika siku zetu siku ya leo
a house like this can catch fire,
nyumba kama hii inaweza pata moto,
and then all of a sudden,
alafu kisha ghafla bin vu
the wazimamoto,
wale watu wazima moto
they delay in coming.
wachelewe kuja,
We as the raia of this Kasumarini,
sisi kama raia wakazi wa maeneo ya Kasumarini
we will take stones and began to vandalize their vehicle,
tutachukua mawe tuanze kuvunja na kuharibu lile gari la zimamoto, tukisema
saying, if you could have come the immediate we called you,
ingelikuwa mlikuja punde tulipowapigia simu,
you could have saved this house.
ungelikuwa umeiokoa nyumba hii.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Our complaint will be followed with harsh talk, harsh actions.
Ile malalamishi yetu yatafuatiliwa na maongezi makali na matendo makali.
Hallelujah.
Haleluya.
And we may end up by killing somebody there.
Na huenda hata ikafikia kiwango ya kuua mtu pale.
We have seen it.
Tumeyaona.
But when we read the Bible, we see the heart of Mary and Martha.
Lakini tunaposoma Biblia tunaona moyo wa Maria na Martha,
Because they knew the power in Jesus.
kwa sababu walijua nguvu ya Yesu, wakasema
They said, if you could have come earlier.
ingelikuwa ulikuja mapema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Precious people, I want us, this scripture to carry us in this December.
Watu wa thamani, nataka andiko hili liweze kutusaidia na kutubeba katika Disemba hii
As we are approaching to end the year 2025.
tunapokaribia kumaliza mwaka wa 2025.
I know when we began the year 2025 in January,
Najua tulipoanza mwaka wa 2025 mwezi wa Januari, tulikuwa na matarajio mengi, tulikuwa na mipango mingi.
we had a lot of expectations. We had a lot of plans. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
We had some big visions.
Tulikuwa na maono makubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And we had it, yani, I don't know. Everybody had a very big and smart vision for the year 2025.
Kila mtu alikuwa na maono makuu ya kupendeza kwa ajili ya mwaka 2025.
But we are counting some days now to the end of the year.
Lakini hivi sasa tunahesabu masiku machache yaliyosalia mwaka uishe,
And you can see if these things have not happened for all these days,
na unaweza ona ikiwa mambo haya yote hayajafanyika kwa masiku hayo yote,
how will it happen in these some few days?
je, itafanyikaje katika siku hizi chache zilizobakia?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
And this is the month that people grumble a lot.
Na huu ndio mwezi ambao watu hulalamika sana.
When they go back to their mathematics and calculate, they see, I messed somewhere.
Wanaporudia mahesabu yao na mipango yao, wanaona hapana, nilikosea mahali.
They begin to see that somebody made me to miss here.
Wanaanza kuona ya kwamba mtu fulani alinisababisha nikose kitu hapa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hii ni ile mwezi ya kuvunja chama.
Hii ndio ile mwezi ya kuvunja chama.
Watu wengi wakivunja chama, simu amezima.
Watu wengi wakivunja chama simu zao wanazima.
Hataki kumalizia mtu fulani deni yake.
Hataki kumalizia mtu fulani deni yake, kwa sababu unasema
Because you are saying, if I dare to give that person 10,000
ikiwa nitajaribu kumpatia mtu yule 10,000
and I have received 20,
na nimepokea 20,
will I manage with the rest 10,000, with the balance of 10,000?
je, nitaweza kujikimu na ile inasalia la 10,000?
Hapana.
Hapana.
So the only thing, let me switch off my phone.
Kwa hivyo jambo la pekee, wacha nizime simu yangu,
I will see him the year 2026.
nitamuona mwaka wa 2026.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Some people, they complain even to an extent of blaming God.
Baadhi ya watu wanalalamika hata kwa kiwango cha kumlaumu Mungu.
They reach to a point to say, okay, I have believed that if God could have come earlier,
Sasa wanafika mahali na kusema ya kwamba niliamini ya kwamba ingekuwa Mungu angelikuja mapema,
If he could have come by June,
ingelikuwa alikuja kwa mwezi wa Juni,
my project could have finished.
mradi wangu ungekuwa umekamilika.
But because he has delayed,
Lakini kwa sababu amekawia, siwezi muamini tena.
I can't trust him anymore. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Martha and Mary, they welcomed Jesus with a whole heart,
Martha na Mary walimkaribisha Yesu na kwa mioyo yao yote mkunjufu, pasipo kujua
without knowing that the miracle of resurrection is on the way to the Abraham.
ya kwamba muujiza wa ufufuo uko njiani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I want to give you some few points here
Nataka niwapatie vipengele kadhaa hapa,
because this is the scripture that will carry us through this December.
kwa sababu hili ndilo andiko ambalo litatubeba katika mwezi huu wa Disemba.
Number one is that Jesus' power
Ya kwanza ni kwamba nguvu za Yesu
over death and life
juu ya kifo na uzima
have no time limit.
havina kizuizi cha nyakati.
Yes. Praise the name of the Lord.
Ndiyo, jina la Bwana lipewe sifa.
The power of God.
Nguvu ya Mungu, nguvu za Mungu,
The power of God. Whether it is in death to bring back to life,
ikiwa iko katika kifo kuleta mtu kutoka wafu,
whether it is in destruction to bring them back,
ikiwa iko katika maharibifu kurudisha sawa,
they have no time.
hazina kizuizi cha wakati.
But God's time is the best time.
Lakini wakati wa Mungu ndio wakati ulio bora zaidi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I want to encourage somebody
Nataka nimtie moyo mtu wakati huu wa Disemba,
during this December, because I was also encouraged by this word.
kwa sababu hata mimi niliweza kutiwa moyo na neno hili.
As a person, I had my plans.
Kama mtu nilikuwa na mipango yangu,
But when I look between the remaining days of this year,
lakini nilipozitazama siku ambazo zilikuwa zimesalia za mwaka huu,
I see it is impossible for me to achieve.
ninaona kana kwamba haiwezekani kwangu mimi kuwafikia malengo yangu.
I see it is impossible.
Naona haiwezekani.
For sure it is impossible.
Kwa hakika haiwezekani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But when I read the book of John 11,
Lakini niliposoma kitabu cha Yohana 11 nikapata tumaini.
I got hope. Hallelujah.
Hallelujah.
That it is never too late for God to come and revive something that I had already given up.
Ya kwamba haijachelewa kamwe kwa Yesu au Mungu kuja kufufua kitu ambacho kilikuwa kimekufa.
It is never too late
Kamwe haijachelewa
for God to come and restore back something which was destroyed completely.
kwa Mungu kuja kurejesha kitu ambacho kilikuwa kimeharibiwa kabisa.
If Jesus, when he heard about the message that Lazarus is sick,
Ikiwa Yesu aliposikia ujumbe ya kwamba Lazaro ni mgonjwa,
he just laid for 2 more days,
alikawia kwa siku mbili zaidi kimakusudi,
intentionally, waiting for Lazarus to die.
akimsubiri Lazaro akufe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Who am I not to wait for my 2 days long?
Je, mimi ni nani nisisubiri siku zangu mbili za ziada?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And then after 2 days, when he will come, everything will be in destruction.
Kisha baada ya siku mbili atakapokuja, kila kitu kitakuwa katika uharibifu.
I will be in a hopeless mood.
Nitakuwa katika ile hali nisipokuwa na tumaini, lakini atakapokuja nimkaribishe kwa moyo wote mkunjufu.
But when he comes, I welcome him wholeheartedly. Then he says, he will come and bring it back.
Kisha anasema ataenda na kuirudisha.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Maybe the Lord may restore your project.
Huenda Bwana anaweza irejesha mradi wako
During that January, people cry a lot.
katika mwezi huo wa Januari ambapo watu hulia sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe the Lord, through his faithfulness, he may bring life whatever you saw it is dead now.
Huenda Bwana kupitia kwa uaminifu wake huenda akaleta uhai kwa kile ulichoona kimekufa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to be carried by this scripture.
Nataka tuweze kubebwa na andiko hili mwezi huu wa Disemba.
This December, every company is closing their books
Kila kampuni inafunga vitabu vyao kwa ajili ya mwaka.
for the year. As we close our books in our families,
Tunapofunga vitabu zetu kwa familia zetu, je, tunaweza kuwa na tumaini
can we have hope that whatever we have not achieved up to this hour,
ya kwamba chochote ambacho hatujafikia katika lisaa hili
it is not still too long
bado Haijachelewa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Lord will come at his time.
Bwana atakuja kwa wakati wake, lakini swala ni atakapokuja,
But the issue is, when he comes, will you receive him wholeheartedly,
je, utampokea kwa moyo wote mkunjufu na moyo safi, ama utakuwa ukilalamika?
with a clean heart, or you will be grumbling? Hallelujah.
Haleluya.
Or when he comes, he will not find faith in you,
Ama atakapokuja hatapata imani ndani yako, kwa sababu umekwisha poteza tumaini na ukaachilia imani iende.
because already you lost hope and you released faith to God. We have received a very powerful special song here
Tumepokea wimbo maalum wa nguvu sana hapa ya kwamba imani
that imani, hiyo ndio gari.
hiyo ndiyo gari.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Faith is where we need to enter first.
Imani, hapo ndipo tunapaswa kuingia kwanza kwa muujiza wote kufanyika maishani mwetu.
For any miracle to happen in our lives. I know we are preparing for Menengai 8 with a lot of expectations to meet with the Lord.
Najua tunajiandaa kwa ajili ya mkutano wa Menengai ya 8 tukiwa na matarajio mengi kukutana na Bwana, lakini nataka nikwambie,
But I want to tell you, if you will not tell God,
ikiwa hutamwambia Mungu, Mungu, najua nimeteseka sana
God, I know I have suffered a lot and I am almost giving up and I have even given.
na karibia ninakufa moyo au nimekwisha kufa moyo tayari, lakini najua kwako wewe hakuna wakati.
But I know to you there is no time. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, there is a purpose of why you're suffering.
Ya pili, kunalo kusudi kwako wewe kuteseka.
Yes.
Ndiyo.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
For the Lord to look at you
Kwake Bwana kukutazama
and you have sent a message to him
na umemtumia ujumbe.
that I am suffering. Remember when you began this year,
Kumbuka ulipoanza mwaka huu,
I remember here in this church we said that we want to take all our plans unto the Lord.
na kumbuka katika kanisa hili tulisema tunataka tuchukue mipango yetu yote tumpatie Bwana.
I remember in January.
Na kumbuka mwezi wa Januari, na sasa tuko Disemba.
And now we are in December. We never expected that December will cut us before we achieve everything we said.
Hatukudhania kwamba Disemba itafika kabla tuafikie kila kitu ambacho tulipangilia, lakini hapa tulipo.
But here we are. But you need to ask.
Lakini unapaswa kujiuliza,
You read everything unto the Lord.
ulimwachia Bwana kila kitu,
But he kept quiet,
lakini alinyamaza akiangalia na kutazama.
watching. You suffered a lot. You struggled a lot.
Ukateseka sana, ukang'ang'ana sana.
There are some people who said, Lord, before the end of this year, I want to be stable in my business.
Kuna watu ambao walisema, Bwana, kabla mwaka huu uishe, nataka biashara yangu ikuwe imeimarika, na nataka niimarike katika kazi yangu,
I want to be stable in my job. I want to have a family like Overseer Samuel here.
nataka niwe na familia kama mwangalizi Samuel hapa.
And now I have received a message that there is no hope for me to have a wedding this year.
Na sasa nimepokea ujumbe ya kwamba hakuna tumaini la kufanya harusi mwaka huu.
Lord, are you still watching over me?
Bwana, je, bado ungali unanitazama?
Hallelujah.
Haleluya.
Why have you delayed to come?
Je, ni kwa nini umekawia kuja?
We are almost to end the year.
Karibia tunamaliza mwaka, sijawafikia hili.
I have not achieved this. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
The Bible says, it is never too late.
Biblia inasema kamwe haijachelewa.
In the midst of your suffering, the Lord is waiting for him to be glorified in your suffering.
Katikati ya mateso yako Bwana anasubiri atukuzwe katika mateso yako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
How will somebody testify the power of healing
Je, mtu atashuhudiaje nguvu ya uponyaji
if you have never been sick?
ikiwa kama hujawahi kuwa mgonjwa?
How will you testify that the Lord is the King of hosts?
Je, utatoaje ushuhuda ya kwamba Bwana ndiye mfalme wa majeshi?
Hallelujah. If you have never entered into a battle,
Haleluya. Ikiwa kama hujawahi ingia katika vita, haleluya,
hallelujah, how will you recognize Jesus and the God of Israel as the Prince of Peace if you have never experienced
je, utamtambuaje Yesu na Mungu wa Israeli kama mfalme wa amani kama hujawahi kupitia Ile hali ya kutokuwa na amani.
unrest? Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to encourage somebody, precious people, that in the midst of your suffering,
Nataka nihimize mtu, watu wa thamani, ya kwamba katikati ya mateso yako Mungu bado amenzika.
God is still enthroned. Hallelujah.
Haleluya.
And what he is saying here,
Na kile ambacho anasema hapa, tazama anachosema, alichokisema, tazama alichokisema.
look what he said. Alichokisema. Hallelujah.
Haleluya.
He said to his disciples,
Akawaambia wanafunzi wake,
where he said
mahali alisema
that for Lazarus to die
kwake Lazaro kufariki
was that Jesus could be established.
ilikuwa Yesu, ili Yesu aweze kuimarishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ni nani amepaona? It was verses
Mstari wa 4.
Mstari wa 4. Yes. He says,
Anasema
when he heard this,
aliposikia haya, Yesu akasema,
Jesus said, this sickness will not end into death.
ugonjwa huu hautaleta mauti.
No.
Hapana.
It is for God's glory,
Bali umetokea ili kudhihirisha utukufu wa Mungu,
so that God's Son may be glorified
ili mwana wa Mungu apate kutukuzwa kutokana na ugonjwa huu.
through it. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
In the midst of your suffering, you will not die.
Katikati ya mateso yako hautakufa, kamwe hautasahaulika.
You will never be forgotten. The Bible says, it is because the Lord wants his name to be glorified through you.
Biblia inasema ni kwa sababu Bwana anataka jina lake litukuzwe kupitia kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Number 3, faith in the midst of grief.
Ya tatu, imani katikati ya huzuni.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sometimes we pass through some difficulties.
Wakati mwingine tunapitia magumu fulani, na kile ambacho kitatuongoza
And what will lead us is falling out of true faith.
ni ile kuanguka au kupungukiwa na ile imani ya kweli.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But Martha and Mary, I saw them.
Lakini Martha na Maria niliwaona
They hold on to faith.
walishikilia imani,
Because when they received Jesus, they said, we know that you're the Son of God,
kwa sababu walipompokea Yesu walisema, tunajua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, Masihi.
the Messiah. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, Lord, she replied, I believe that you are the Messiah, the Son of God.
Ndiyo Bwana akajibu, ninaamini ya kwamba wewe ndiye Masihi, mwana wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
In the midst of your suffering, will you still hold on to faith?
Katikati ya mateso yako, je, utaendelea kushikilia imani?
Will you still hold on to faith
Je, utashikilia imani
and wait for the Lord patient?
na umsubiri Bwana kwa subira,
Or you will be quick to run away from faith?
ama utakuwa mwepesi kutoka na kutoroka kutoka kwa imani?
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Let us have faith even in the midst of our suffering.
Wacha tuwe na imani hata katikati ya mateso yetu, katikati ya huzuni yetu.
In the midst of our grief. I was asking myself, there was a day I called overseer
Nilikuwa najiuliza, kuna siku nilimpigia mwangalizi simu nikamwambia,
and I told him, my daughter Amelia, she's totally sick.
binti yangu Amelia ni mgonjwa kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
And when I read this scripture, I was like, if that time daktari could have delayed kidogo, lakini sisemi angekufa. Hapana, siongei hiyo. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then
Kisha
something happens.
kitu kifanyike.
Akikuja akute nione hata ile nguvu alikuwa nayo kidogo, tunaongeleshana kidogo, namfanya fanya hivi.
Akikuja
Sasa daktari amechelewa, sasa hata mtoto ako tu hivi amenyamaza. As a human being, the first thing is, Why have you delayed?
kama mwanadamu, jambo la kwanza, Je, kwa nini umekawia?
You could have told me so that I can seek another help from another source.
Ungeniambia ili nitafute msaada mwingine kutoka chanzo kingine.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
As a human being, I will be quick blaming overseer here as a doctor.
Kama mwanadamu nitakuwa mwepesi wa kulaumu mwangalizi hapa kama daktari.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If you go to the hospital for somebody who has a sick person,
Ikiwa utaenda kule hospitalini kwa mtu ambaye akona mtu mgonjwa na ghafla bin vu huyo mtu akufe,
and all of a sudden that person dies, they even turn to the doctors very arrogant.
hata wanageukia wale madaktari kwa kiburi kabisa,
To an extent they want to beat them. Ni kweli ama?
kwa kiwango wanataka kupiga daktari wakisema,
Say, ungekuwa umekuja na sindano mbio, sasa nakuitisha sindano kwa simu. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Nakwambia daktari, kimbia, wewe bado unakuja tu hivi. Sasa unataka tufanye si akina Kipchoge basi waende hospitali wakimbiange hiyo mbio unataka. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What we need to do as Christians,
Kile ambacho tunapaswa kufanya kama Wakristo
it is to have faith even during that moment.
ni kuwa na imani hata katika wakati huo,
And whenever we receive the news,
na kila mara utakapopokea zile habari, wacha tusiwe wepesi wa kulaumu.
let us not be quick to pray. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
What salvation makes, or what salvation brings to us
Kile ambacho wokovu inaleta ndani yetu
is the spirit of being patient
ni roho ya uvumilivu,
so that we cannot not run away from the faith.
ili kwamba tusiweze kutoroka mbali na imani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And in the midst of that moment
Ya kwamba katikati ya wakati huo, wakati unalia peke yako
where you're crying alone, asking, why is all this happening to my life?
ukiuliza, je, kwa nini haya yote yanatendeka maishani mwangu?
During that hour, your friends have abandoned you.
Wakati wa lisaa hilo, marafiki zako wamekutoroka, watu wa familia yako wamekutoroka,
Your family members have abandoned you. Even you have been sacked at the place of work.
hata umefutwa kazi mahala pako pa kazi,
You're like you are in your own world.
uko katika ulimwengu wako wewe mwenyewe kama Mkristo aliyeokoka.
As a born-again Christian, will you still hold on to faith
Je, bado utashikilia imani na useme ninamjua Mungu, haya yote ambayo yametendeka kwangu, lakini haijachelewa kwako.
and say, I know God. All these things have happened to me, but it is not too late with you. 2 days later,
Siku mbili zaidi.
praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah. And after 4 days, Lazarus, he resurrected.
Haleluya. Na baada ya siku 4 Lazaro alifufuka.
The Bible says, Jesus called Lazarus,
Biblia inasema Yesu akaita Lazaro, njoo nje.
come out. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Lazarus, he was tied.
Yesu alikuwa amefungwa,
Si tunajua vile Wayahudi wanafunganga maiti hivi. Hiyo kitambaa kikiwa kinaenda zigzag. Praise the Lord. Sasa Lazarus alikuwa amewekwa kwa pango. Wakati Yesu alimuita, wanafunzi wake wakikuja walimpata amesimama pangoni. Because the Bible says he came out.
alitoka nje.
What I was thinking about
Kile ambacho nilikuwa nafikiria
is the power that took Lazarus from where he was laid,
ni ile nguvu ambayo ilimchukua Lazaro kutoka mahali ambapo alikuwa amelazwa akiwa ameviringwa na kile kitambaa,
wrapped with that linen, to come here at the mouth of the grave.
na aje katika pale lile lango la kuingilia kaburi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And then he commanded them,
Kisha akawaamrisha, mtoeni hiyo kitambaa ambayo alikuwa ameviringwa.
untie him. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
When the Lord comes
Wakati Bwana anakuja
in the midst of your problems,
katikati ya shida zako,
even you yourself, you'll be shocked.
hata wewe mwenyewe utashangaa
The power that has took you from there,
ile nguvu ambayo imekutoa pale
and now you're standing like this.
na sasa unasimama namna hii.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Precious people, let us not lose hope.
Watu wa thamani, wacha tusipoteze tumaini, wacha tusipoteze imani, Wacha tuamini na kumtumainia Bwana.
Let us not lose faith. Let us believe and trust In the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Another thing, trust God's timing.
Jambo lingine, amini au tumainia nyakati za Mungu.
It is true.
Ni kweli.
Jesus, he waited intentionally just for Lazarus to die.
Yesu alisubiri kimakusudi kwa Lazaro kufariki, na alijua
And he knew that sickness will make him to die.
ya kwamba ugonjwa huo utamsababisha afariki.
Hallelujah.
Haleluya.
And he was his friend.
Na alikuwa rafiki yake.
In fact, what I was asking myself
Hata hivyo, kile ambacho nilikuwa najiuliza,
is it's better for another person to do to me like that,
afadhali mtu mwingine anitendee kwa namna hiyo, lakini sio rafiki.
but not a friend. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Because for so many times,
Kwa sababu kwa wakati mwingi
we break our long-term friendship.
tunavunja urafiki wa muda mrefu.
Ati fulani alisikia nimepatwa na mambo fulani na hakukuja. Yaani hiyo tu imesababisha urafiki mumepalilia na kulimia na kupanda milima na mabonde miaka mingi, imeisha tu juu ya hiyo. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Yaani mtu anapigia mtu simu ati ungechukua hiyo simu yangu, hii mambo ingekuwa hivyo. Lakini kwa sababu alikosa kuchukua simu, you never saw the position of God in the midst of your problems.
Haukuona ile nafasi ya Mungu katikati ya mateso yako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I want to tell you, I want to give this advice that whenever you go anything,
Nataka niwaambie, nataka nikupatie ushauri huu ya kwamba kila mara unapopitia chochote,
no matter how troubled it may trouble you,
haijalishi itakusumbua usumbufu wa namna gani,
no matter how torture it might torture you,
haijalishi itakutesa kwa kiwango gani, lakini kumbuka, kumbuka
but remember, remember the position of God in your life.
nafasi ya Mungu maishani mwako.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And whoever you had waited for,
Na chochote ambacho ulikuwa unasubiria, yeyote ambayo ulikuwa unamsubiria,
whoever, and they may delay for a while,
na huenda wakakawia kwa muda,
don't see their delay.
usione kukawia kwao, muone Mungu, muone Mungu na useme,
See God. See God and say, even though they have come when it's too late,
hata kama wamekuja wakati imekawia,
I know that God, you're still seated on the throne.
najua ya kwamba Mungu ungali umeketi katika kiti cha enzi.
I know that you're not too late for me.
Najua ya kwamba hujachelewa kwa ajili yangu.
Remember John 11, how the Lord came in the life of Lazarus
Kumbuka Yohana 11, jinsi Bwana alikuja katika maisha ya Lazaro
and in the home of Martha and Mary.
na katika boma ya Martha na Maria.
Hallelujah.
Haleluya.
To the Jews who were there,
Kwa Wayahudi waliokuwa pale, najua walijifunza swali, walijifunza somo.
I know they learned a lesson. But if you continue to read that scripture,
Lakini ikiwa utaendelea kusoma andiko hilo, utaona baadhi yao wengine waliamini na wengine
you will see some of them believed and others, it is when they began a plot to kill Jesus,
hapo ndipo walianza kupanga mpango wa kumuua Yesu.
after he has done whatever he has done,
Baada ya kufanya alichokifanya,
they are still planning to kill him.
bado wanapanga kumuua.
Praise the name of the Lord.
Na Bwana alipewe sifa.
Hiyo inaniambia kwamba mwanadamu hata afanyiwe nini hawezi kukua kila mmoja atakubaliana na yale yamefanyika.
Hiyo inaniambia ya kwamba mwanadamu hata umfanyie nini hawezi hata kuwa anakubaliana na kila kitu ambacho kimefanyika.
There are some people who will come in your life and tell you,
Kuna baadhi ya watu watakuja katika maisha yako wakwambie,
if these are the people you say you fellowship together with, these are the useless people you can never meet.
ikiwa hawa ndio watu unasema unashiriki nao, basi hawa ndio watu bure kabisa ambao unaweza shiriki nao.
If you say this is your friend, I cannot even dare to call such a person a friend.
Ikiwa utasema huyu ni rafiki yako, siwezi hata dhubutu kuita mtu aina hii rafiki yangu.
You sent that person a WhatsApp message.
Ulimtumia mtu huyo ujumbe wa WhatsApp, tazama, Amesoma ila hajajibu.
Look, he has blue ticked. Na ame blue tick lakini amenyamaza tu.
Amesoma na hajibu.
And they don't want to know whatever is going on.
Na hawataki kujua chochote ambacho kinaendelea.
The other day when Vincent got an accident,
Ile wakati mwingine wakati Vincent alipata ajali,
when we had the students mission here,
wakati tulikuwa na ile misheni ya wanafunzi,
he sent to me a picture.
alinitumia picha,
And then when I opened, like this, it ticked blue tick.
alafu nilipoifungua namna hii nikaonyesha kwamba nimefika na nimeisoma kwake.
Kwake. What he waited for is for me to react.
Kile alisubiria ni kwangu mimi kuweza kuitikia
Si ni kweli? As a human being.
kama mwanadamu.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But I was with the guest somewhere.
Lakini nilikuwa na wageni mahali, kisha nikampigia mwangalizi na akaweza kuitikia ule mwito kwa wepesi.
And then I called overseer. And he responded quickly. But some people, they will say, the one I sent the message, he never bothered even to come and see me.
Lakini kwa baadhi ya watu wanasema, wangesema yule niliyemtumia ujumbe hata hakujihusisha au hakujisumbua kuja kunitembelea.
Instead, he sent another person.
Badala yake alituma mtu mwingine.
Si ningemtumia tu direct huyo, kwani ulifikiri sina namba zake? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
But I want to tell you, as a born again Christian, these are the things we need to raise in our life
Lakini nataka nikwambie, kama Mkristo aliyeokoka, haya ndiyo mambo ambayo tunapaswa kuinua maishani mwetu,
so that we may not lose faith in the Lord.
ili kwamba tusipoteze imani ndani ya Bwana.
As we have ushered in December,
Jinsi tumekaribisha mwezi wa Disemba, wacha Bwana tusaidie.
may the Lord help us. Hallelujah.
Haleluya.
To wait until the time of the Lord.
Kusubiri hadi ule wakati wa Mungu, na hata ikiwa atakawia, atakapokuja,
And even if he may delay, when he comes, let us receive him with a clean heart, full of faith, trusting in him and recognizing him and saying, for sure, there is no one like you.
wacha tumpokee na moyo safi, ukiwa umejawa imani, tukimtumainia na kumtambua na kusema, kwa hakika hakuna mwingine kama wewe.
You are the Son of God.
Wewe ndiye mwana wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You recognize Jesus.
Umtambue Yesu, na kupitia hiyo
And by that, he will call you out from your problems.
atakuita kutoka kwa shida zako.
Nobody will know how you stood up.
Hakuna mtu ambaye atajua jinsi ulivyosimama.
What they will know, it is that you have stood up.
Kile ambacho atajua ni kwamba umesimama.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Biblia haikutuambia vile Lazaro alijibingirisha akikuja. Inasema alimuita na akakuja akasimama. Wakikuja kumfungua hiyo sanda, hakuwa amelala. Read your Bible very well.
Soma Biblia yako vizuri.
Jiulize, hiyo nguvu ilimuita kaburini kiwango cha kusimama, mfu kusimama.
Jiulize.
Si afadhali tuambiwe, hebu msikizie, unasikiza inadunda, naisikia kwa mbali, mpe time ataamka. Hapana, haikufanyika hivyo. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It was automatic. Lazarus, come out.
Ilikuwa papo hapo, Lazaro toka nje,
And he came out.
na akatoka nje.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we know the last ever miracle that can happen in the life of a person, it is the miracle of resurrection.
Na tunajua muujiza wa mwisho kabisa ambao unaweza fanyika kwa mtu ni muujiza wa ufufuko.
Wewe ukiona umekufa na ukafufuka, hiyo hakuna muujiza ingine inaweza fanyika kwako ambao ni kubwa kuliko hiyo.
Ufufuo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hakuna muujiza ingine kubwa. Na ikiwa Lazaro hakufunguliwa sanda akiwa amelala, ikiwa Lazaro hakuchukua ati muda, na hii nimewaambia huyu Lazaro ni Lazaro wa ukweli, ilikuwa live, live. It was not a parable like the other Lazarus in the book of, I think it is Luke.
Hii ya Lazaro kufufuka ilikuwa ni kitu ambacho kilifanyika, sio kama ule mfano ambao uko katika kitabu cha Luka, Lazaro akiwa katika kifuani cha Abrahamu.
That Lazarus was a parable.
Huyo Lazaro alikuwa mfano.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Mtu asije akakwambia
Mtu asije akakwambia
ati sasa na Lazaro si alikufa akaenda kifuani mwa Ibrahimu, hata mimi wacha nikufa niende kifuani cha Ibrahimu. Hakuna kifua cha Ibrahimu siku hizi, ni kuingia
mbinguni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Wewe kama unajiandaa ati afadhali kukua kwa kifua, hapana. Na Biblia inasema Yesu akapeana kama mfano
Yesu akapeana kama mfano
ili waweze kutofautisha between the rich and Lazarus.
ili waweze kutofautisha kati ya yule mtu tajiri na Lazaro.
But he never mentioned the name of the rich.
Lakini hakulitaja lile jina la yule mtu tajiri.
But he mentioned the name of
Lakini alitaja neno jina la Lazaro.
Maybe when he was giving that parable,
Huenda alipokuwa akitoa mfano ule, Walikuwa pamoja na Lazaro.
they were together with Lazarus. Sometimes when we want to give or to make it to be understandable well,
Wakati mwingine unapotaka kufanya hoja iweze kueleweka vizuri,
or for somebody to understand what I'm trying to say,
au kwa mtu kuelewa kile ambacho najaribu kukisema,
I will take an example with somebody who is my friend.
Nitachukua mfano ya mtu aliye rafiki yangu.
Si ni kweli? Siwezi chukua mtu yeyote juu kitu ikikufanyikia utasema, "Na huyo pastor mbona alipeana mfano na mimi?" Kati ya wengi walikuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hatuwezi kujua kama alipeana mfano wa Lazaro, Lazaro mwenyewe akiwa hapo. But yule Lazaro aliongelea kifuani mwa Ibrahimu ilikuwa ni mfano. Lakini kwa huyu Lazaro wa kufufuka haikukuwa mfano. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because you hear him saying,
Kwa sababu unamsikia akisema,
when he saw the tomb,
alipoona kaburi Alilia.
he wept. Hallelujah.
Haleluya.
We will continue next Sunday.
Tutaendelea Jumapili ijayo.
May the Lord bless you.
Bwana wabariki.
Let us enter into this festival season waiting upon the Lord.
Wacha tuingie majira haya ya sherehe tukimsubiria Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us continue to have faith in the Lord,
Wacha tuendelee kuwa na imani kwake Bwana,
and the Lord will reveal his power
naye Bwana atafunua nguvu yake ndani yetu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So may the Lord bless you.
Kwa hivyo Bwana wabariki, Bwana watende mema.
May the Lord do good to you. I want us to pray, and then I welcome Elder Makoha
Nataka tuombe, kisha nimkaribishe mzee Makoha
to give us a testimony.
Aje atupatie ushuhuda wake.
After the testimony, I will welcome our treasurer.
Baada ya ushuhuda, Nitamkaribisha mweka hazina wetu.
She will be the one to break the news.
Yeye ndiye atakayetupatia habari za hivi punde.
Hallelujah.
Haleluya.
May the Lord bless you.
Bwana wabariki, Bwana watende mema.
May the Lord do good to you. Father, in the mighty name of Jesus, we want to thank you.
Baba, katika jina kuu la Yesu,
We want to bless you again.
Tunataka kukushukuru na kukubariki mara tena.
Thank you for your word this afternoon.
Asante kwa neno lako mchana huu wa leo.
My Lord, I still know that you're never too late.
Bwana wangu,